Nipende kukaribisha katika kipindi chetu cha Ifahamu Sheria. Siku ya leo tutajifunza juu ya namna ya umiliki wa mali kwa wanandoa. Karibu sana. Mpenzi mtazamaji, ziko sheria nyingi ambazo zinaelezea namna ya umiliki wa mali, lakini sisi tutaangalia namna ya umiliki wa mali kwa sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Ziko namna mbili ya umiliki wa mali. Namna ya kwanza ni umiliki wa mali binafsi, yaani wanandoa. Mmoja kati ya wanandoa anakuwa na mali zake binafsi ambazo sio mali za familia. Lakini namna ya pili ya umiliki wa mali ni mali za ndoa, yaani ni mali ambayo ina jitihada za mume na mke kwa pamoja. Mali ambayo inamilikiwa kwa ubinafsi ni mali ambayo mmoja kati ya wanandoa aliipata aidha kabla ya kuingia katika ndoa au aliipata akiwa katika ndoa, lakini sio mali ambayo inasemekana kwamba ni mali yenye jitihada za wanandoa wote wawili. Huko nyuma kwenye sheria ambazo zilikuwa zinahusika na masuala ya ndoa, kama umekuwa ukifuatilia vipindi vyangu utakuwa ukifahamu, nilielezea kwamba kulikuwa na mkanganyiko wa sheria mbalimbali zilileta shida kidogo kuhusu umiliki wa mali kwa wanawake. Lakini sheria ya ndoa ya mwaka 1971 imekuja kuruhusu mwanamke kumiliki mali, na mwanamke ana haki sawa na mwanaume katika kumiliki mali. Hivyo basi, mwanaume ana uwezo wa kumiliki mali binafsi akiwa ndani ya ndoa, lakini vivyo hivyo na mwanamke ana uwezo wa kumiliki mali binafsi akiwa ndani ya ndoa. Kipindi kitakachofuata nitakuelezea mali ya wanandoa, yaani mali iliyotafutwa kwa jitihada za wanandoa. Lakini pia nitakuelezea kwa namna gani mali binafsi, yaani mali iliyotafutwa na mwanandoa mmoja, inavyoweza kugeuka na kuwa mali ya wanandoa wote. Karibu uendelee kunifuatilia katika vipindi vyangu vya Ifahamu Sheria hapa hapa Rans TV, kila siku ya Alhamisi saa 12 jioni.